Mimi kuwa mtu wa majaribio tu. Kwa kweli nilikuwa na uchungu sana. Kukataliwa na mama mkwe ilinipatia wasiwasi kama penzi letu litasimama. Usilie mpenzi wangu, hata ulimwengu wote wakikukataa, mimi nitasimama upande wako. Godwin aliongea akiwa bado kanikumbatia na kuomba uniamini mimi, sitokuacha mpweke. Maneno ya Godwin kidogo yalinifariji nami nikajikuta natulia kulia. Kila siku mama yake Godwin hakuacha kupiga simu akimsisitiza mwanaye achane na mimi, na kuna siku alienda mbali zaidi kusema kuwa tayari amemtafutia binti mzuri na msomi, akisisitiza kuwa huyo ndiyo mkwe wake na siyo mimi. Kwa kweli japo sikuwa mtu wa maneno mengi na nilikuwa na uwezo wa kuficha maumivu moyoni, kwa hali hii nilishindwa kujizuia kulia kila siku. Godwin, hivi kweli hutokuja kunigeuka? Kutokana na wasiwasi wangu, kuna siku nilimuuliza Godwin, kwa nini huniamini mpenzi? Nimeshakwambia kuwa hata watu wote wakukatae, mimi nitakuwa upande wako. Godwin aliendelea kunipa tumaini na maneno matamu. Kutokana na kukosa maelewano kati yangu na mama mkwe, basi ilibidi Godwin alazimishe ndoa, ila haikuwa ya kanisani. Hivyo tulifunga ya kiserikali. Pia ndoa yetu ilikuwa ni asiri, hakuna ndugu wala nani aliyefahamishwa juu ya shughuli hiyo ya ndoa. Tukiwa mbele ya mkurugenzi ambaye ndiye alisimamia zoezi letu, tuliapa viapo vya kupendana, kulindana katika nyakati zote za furaha na huzuni, uzima na magonjwa, pamoja na mengineyo. Hatimaye maisha yangu mapya mimi na mume wangu Godwin yalianza. Kiukweli nilimpenda na yeye alinipenda sana. Pia siku hiyo tuliyofunga ndoa yetu ya kiserikali ilikuwa ndo siku ya kwanza kukutana naye kimwili, kwani tulipanga tangia mwanzo kuwa tutafanya tendo hilo tu endapo tutaoana. Siku hiyo nilikuwa na hamu sana ya kumjua Godwin wangu. Ilikuwa ni usiku, hatukuwa pale tena kwenye nyumba aliyonipangishia, ila tulikuwa nyumbani kwake ambako tungeishi kama mume na mke. Kitanda kilivutia kwa muonekano wake wa kupendeza na kilikuwa kinatukaribisha tu kwa ajili ya shughuli yenyewe. Alikuwa wa kwanza kunisogelea na kuanza kunitomasa. Hisia zangu zilianza kuamka mara moja pale alipokuwa akinipapasa. Taarifa za kuoana kwa ndoa ya kiserikali iliwafikia wazazi wake Godwin. Siku moja tukiwa hatuna hili wala lile, mama yake Godwin alifika nyumbani. Hakuwa peke yake, ila aliambatana na binti mmoja mrembo sana. Alikuwa mweupe mwenye asili ya Kiarabu. Nywele zake ndefu zilizogusa hadi mgongo wake zilimpendezesha zaidi. Siwezi kuficha, alikuwa mzuri haswa. Shikamoo mama,